Habari za nyumbani utokako kijijini ukasimulia.
Msanii mahiri wa muziki hapa Bongo ambaye hivi sasa anapiga mishe za kutengeneza video za muziki kati ya nyinginezo kibao, Benjamin Busungu maarufu kama Benja Mambo Jambo ameweka wazi mpango wake wa kuingia shule na kuendelea zaidi maujuzi yake katika masuala ya video production. Mkali huyu ambaye ametoa hivi karibuni akitokea huko Afrika Kusini akiwa na nia ya dhati ya kuleta mapinduzi katika swala zima la kiwango na utaalamu wa video za muziki Bongo, amesema kuwa ataanza kuingia darasani mwezi wa 4 mwaka kesho kujinoa zaidi, na hapa anasema mwenyewe.
Naenda kusoma South Africa mwaka ujao, eh? Mwezi wa 4 nitakuwa chuoni pale Cape Town. Chuo kinaitwa AFDA University. Ni chuo cha motion picture pamoja na performance na mambo ya TV. Kwa hiyo kitu nachoenda kusoma, naenda kusoma motion picture.
Wewe tabia za umbea mimi sipendi.
Nikikohoa roho inapoa inatakata.
Onyesho kali kabisa la maujuzi ya hip hop kutoka wasanii One The Incredible pamoja na Songa inatarajiwa kufanyika Nyumbani Lounge jijini Dar es Salaam tarehe 30 mwezi huu, ambapo kunatarajiwa kuwa na burudani kali ya muziki wa live katika onyesho hili kubwa. Pia kutoka na wasanii Kajo, Bale na wengine ambao wamejipanga vilivyo kumwaga burudani aina yake kwa wapenzi wa michano na muziki wa hip hop. Wakati huo mauzo ya albamu ya One Songa za Wazawa yanaendelea, wakati huu maandalizi makali kabisa ya kufyatua albamu mpya itakayosimama kwa jina la RAP, yani rap, ambayo itatoka mwezi wa 6 mwaka kesho, yakiwa yanaendelea vizuri. Yeah, hip hop my brothers, One The Incredible.
Nguzo zangu za tungo ni funzo la tuzo kavu, matunzo ya zangu tungo ni gumzo, ndo maana mkavu. Napoandika nasikika, jitahidi kufanya vipya, nafika napohitajika, nasikika, naumiza kichwa, picha ya utunzi wa vita ya visa inachanika na kubadilika kuwa mistari nayoiandika. Mistari yangu ina ujumbe, mistari yangu ina somo, jo mistari ni kupo, jifunze kutumia mdomo, kitaka chukua tupo, kitaka niunge mkono nachotaka, ukumbuke.
I feel really blessed now to have changed and gone through a lot of things to make me feel more comfortable with who I am. I see that potential in all of my fans.
Lady Gaga kutoka katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni ameweka wazi kuwa amekuwa katika kipindi kigumu cha utegemezi wa dawa mbalimbali za kusaidia kutuliza msongo, na tatizo hili liliongezeka zaidi kipindi cha hivi karibuni alipokuwa anapumzika baada ya operesheni aliyofanyiwa kutibu tatizo lake la nyonga. Gaga amesema kuwa baada ya operesheni alipita katika kipindi kigumu na cha maumivu, na marafiki zake walikuwa wakimpatia dawa mbalimbali kumsaidia kuwa sawa, kitu ambacho anaona kuwa kimekuwa ni tatizo kwake. Msanii huyu ambaye sasa ana umri wa miaka 27 amekiri kuwa katika maisha yake ya kisanii amejengea tabia ya kutegemea kilevi aina ya bangi kwa imani kwa inamsaidia kuwa mbunifu, tabia ambayo anaona si nzuri kwake na kwa mashabiki wake, ambapo sasa yupo katika mkakati wa kuachana nayo, achana nayo yani ili so.
Kwa nini mitaani unapita pita unaongea maneno ya umbea umbea kwa bosi unapeleka au unataka ndipo ufurahi? Benjamin wa Mambo Jambo, usiache kuangalia E-Newz EastAfricaTV Hala 5.
Yes, entertainment. You're watching EastAfricaTV's Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa every day. I say Monday to Friday. Okay, katika Hala 5 yetu kuna jamaa hapa anasema ha ha ha, Nyalifa we no my say, watufanye binadamu tungaze kwenye kio hivyo yani, na mimi nawaburudisha tu, au sio? Kuna brother mwingine anasema Hala 5, it's your boy Frederick Mac pande za Rocktown. Shout out to all my friends and all those who know me. Thank you. Kuko juu brother. Kuna brother mwingine anasema anaitwa Frank kutoka pande za Musoma, na pa washikaji zangu Davey, Kevi pamoja na Lauren, naambia wasikose kutazama E-Newz. Chezea Nyalifa wewe, utakausha bahari kwa ulimi. Kwa ulimi tena. So kuna katoto kazuri hapa kamependeza, naitwa Aneth aka Shania wa Moshi Mahom. Natoa big up kwa masela wote wanaonisoma akiwepo Deila Makom na kaka Ben. Napenda sana E-Newz na mimi nakupenda sana baby Aneth. Okay, kuna washikaji hapa wanasema Hala 5 safe hapa kutoka Ilala na hapa tano watazamaji wote wa E-Newz. Thank you very much. Let's check out the video Hala 5. It's me Dominic on E-Newz every day, man. Video Hala 5 Z.
Msumali wa kichwa mwili unangoja kaburi, dunia tambala bovu, nalidekia kwa shida, najitahidi kusolve bila kutumia kofiga, natamani nisimame ili nione magharibi. Yes, kama kawaida, jogoo wa mjini. Hi to my friends Robbie One, Michael John, William Thomas.
Chezi na Nyalifa, moto kote mbali.
E-Newz.